Season 2, Day 18. Day 18.
E bwana, leo tuna the Black Party ambayo imeandaliwa na Max. So washiriki watakuja, I mean washiriki watakuja mmoja mmoja, wengine watakuja couple, wengine watakuja single, and yeah, let's watch. Let's go. Wa kwanza kabisa ambaye atakuja mjengoni, Amirado. Oh my God. Poa. Umependeza sana mwanangu. Hii outfit inaitwaje?
Kidogo leo kama unavyoweza kuniona naita boxing style.
Yeah. You look different kinoma noma.
Zile vile ambavyo watu wamezoea.
Yeah.
Max anakuambia design ya sasa hivi kuna vikoti fulani hivi
Ni crop top fulani hivi.
design za watu na wewe mwenyewe pia umehusika. Usijifanye unajisahaulisha.
Yeah. Ya umepoa kinoma.
Kwa ni vitu vyake sana.
So tunataka tumshushe mtu wa pili hapo ambaye ni mkali wenu.
Of course, nafikiri kabla hatujamshusha mtu wa pili ingekuwa vizuri kwa sababu hili swala tunataka baadaye tujue nani atakuwa kwanza, nani kaboa, nani kaumiza. Hivyo nafikiri tungemshusha Max awepo hapa ili awe anaona kila mtu ambaye anafika hapa.
Yeah. Yeah. Na wewe please naomba mkaribishe Maxi.
Yes, ladies and gentlemen, kwa mara nyingine tena naomba tumkaribishe Max kwenye stage.
Oh yeah. Kamanda fulani hivi bro.
Nafikiri mwezi unapoa sana.
Poa. Kinyamwezi fulani hivi.
Thank you. Kwa niaba ya sana. Niwape muendelee muweze kuongea ambacho mnataka kuongea.
Sawa.
Thank you.
Nafikiri utaratibu unaeleweka kwamba kila mtu atashuka hapa na sababu ya kukuita hapa ni kuhakikisha tuangalie in details, nani kapoa, nani kaboa, tuonyeshane hapa.
Alipoa zaidi. Nani kama yeah. The best couple.
Girl ambayo tumechagua leo black.
Sawa.
The next one is mkali wenu na Lola Mziwanda. Oh, it's getting hot here. Thank you. The Black Wednesday. Oh, I like this one. Vipi mmepoa?
Kujua ni kipi ambacho kimewasukuma siku ya leo kuvaa mavazi ya namna hii, kwa kuwa ilikuwa ni black na wewe ilitakiwa uchague black, mtapendezea vipi na nyinyi mkachagua mavazi haya?
Kwanza, I know I'm handsome and my girl here is so beautiful.
Yeah.
There's no one beautiful woman in this world than this woman.
Yeah.
So by the way, I'm everybody so I'm calling you handsome. Any kind of language you will wear, you good looking. As you see me, I'm very handsome. So hizi ni mavazi ambazo Lola Mzuri alisema leo nakuchagulia vazi utapendeza.
Yeah.
And as you see, I am looking.
Yeah, nimependa pia idea yako ya kuchanganya the white thing na miwani fulani hivi na white na black.
Yes. Yeah. Yeah, because I live the United States of America, so I know jinsi gani wanavaa zile.
Umepoa. Yeah.
Yeah.
Naona na lugha imebadilika kabisa leo.
Yeah.
Ah, sure.
Okay, you may have a seat.
Karibuni, karibuni sana.
No, can you ask her, nataka kuongea maybe?
Yeah, nimependa necklace yako hii.
Nafikiri umemaliza kila kitu.
Ni inspiration ya nini?
Yes.
Hii hapa ni inspiration ya tourism. Kama ukiona ni simbi ambazo zinapatikana baharini na ya mkali wenu aliamua kwa vile anavaa kitu cheupe then akaona
Yeah. Oh, pia mkononi. Yeah.
Tumematch.
nivae na hiyo hapo.
Wow.
Yeah.
Okay.
Thanks so much.
Sawa.
By the
Oh, karibu.
Thank you so much.
way, you're looking nice, by the way.
Thank you so much.
Yeah. Okay.
Kula.
Okay, pia mna, kuhusu Yani mtu alianzisha hii ama yupo Kutikavu, kwa hiyo unaweza ukamwombea kura kule kwa
Yeah. Na yeye
Okay.
yeah.
mwenyewe pia mkali.
Yeah, by the way, Max Special is a good designer. Na
Yeah.
Yes.
namwombea upo Kutikavu umesema?
Yeah, yeah.
Yeah, upo Kutikavu kijana. Kumbe tupo wote.
Ni wakati mwingine wewe kujiombea.
Bwana, mimi na designer tupo Kutikavu jamani.
Yeah.
So please, Watanzania mtakaona this, tunaomba mtupigie kula.
Kula.
Zimebaki siku kadhaa tuweze kutoka, kama ikitokea hajafika zile kura zinazohitajika tubaki. So kikubwa Tanzania tusupporteni, tupigieni kura. Hii ni leo ni siku special kwa sababu ya Max Special, na hii ni idea yake, siku tuvae nguo black.
Yeah. Na bila kusahau niliovaa chini amedesign yeye.
Yeah.
Yeye ndiye amenivalisha.
Yeah. So tumpigie kura Max Special, mpigie kura mkali wenu.
Yeah.
Tuko watano, kuna Rio, kuna Unscope, kuna Spider.
Spider.
Spider-Man.
Wanahitajika baki watatu, wawili wanahitajika atoke.
On.
So ni muda wako kutupigia kura. Thanks.
Yeah.
Yeah.
Lakini msahau kunipigia kura sana mimi kwa sababu ndio naipendeza kuliko wote.
Tunaomba.
Okay, asante.
Yeah.
Karibu sana.
Okay, asante.
Okay.
Umetisha. So the next person, mtu mwingine, Sabrina.
Take care, bro.
Oh my God. Oh my God. Yo, Sabrina in the building. Oh, yo, the confidence is giving.
I like the confidence.
Wow. Umependeza sana.
Umepoa mzee.
Karibu, karibu baba.
Umepoa kinyamwezi.
Mama Africa.
Yeah, this is Africa.
Bambucha fulani.
Yeah.
Okay, unajisikiaje?
Pia handbag yako imepoa.
Kinyamwezi.
Unajisikiaje siku ya leo kuwa ni Black Day mjengoni na wewe umekuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki pia kwenye Black Day?
Kiukweli I feel blessed kwa kwanza tu kitendo cha kualikwa. Kuna angekuwa mtu mwingine angechagua tu watu wake, bwana fulani fulani fulani, tufanye kitu fulani, wangefanya wenyewe, lakini yeye akasema bwana, ngoja ni join na wanangu wote wa mjengoni.
Yeah.
Kwa I feel blessed.
Yeah, earrings zako hizo zilikuwa shilingi ngapi? Oh my God.
Hii niliagiziwa, kwa sijui ilikuwa shilingi ngapi.
Okay, zimepoa kina, Afrika fulani hivi.
Niliagiziwa, yeah. Na uzuri pia.
Karibu sana.
Thank you so much. Unaweza ukachukua seat hapo.
Thank you a lot.
Okay.
Tunamkaribisha mwingine. The next Robbie Platinum. Hey. Hey. Robbie Platnumz. Robbie Platnumz.
Kabisa kabisa.
Yo. Black Day.
I'm back to East Africa. I didn't know that African people are wearing good dressing. I'm happy to see.
Yeah, show them.
Yeah.
It's looking good.
Yes, he has like a black suit. Like design. Yeah, it's the glasses.
But where is that so?
Poa mzee. Karibu sana.
I think it's the manager of Rapid
Kwa nataka kujua wakati uliposikia Black Day ni nini kilikuja akilini mwako na mpaka leo hii tunakuona umekuja na suti ukiwa umepigia suti fulani chini
when him.
Kiatu fulani kinang'aa.
moka imenyooka yani ya kumeremeta.
Vyenyewe kabisa.
Kikubwa kwanza kabla ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Sisi kuwa hapa tuna afya njema na kinachoendelea. Pili ni washukuru waandaaji wa mashindano au show ya Bingwa pamoja na wadhamini wao wote.
He said like he needs to.
Yeah.
Then baada ya hapo nirudi kwenye swali lako la niliposikia Black Day.
Day. Yes.
Niliposikia Black Day mimi nilipokea vizuri na nilifurahi kwa sababu najua vitu vya black vipo vingi. Hata ukisema kesho tena Black Day inaendelea, vipo vingine.
Yeah. Unakuja kivingine zaidi.
Hey.
Kesho kutwa vipo vingine. Yeah. Kwa hiyo
That's good.
Yeah.
nilienjoy kusikia hiyo.
Yeah.
Asante sana Robi.
Thank you.
Thank you so much.
All right, all right, all right, all right.
Rafiki wa fighter.
Tuende vibe kidogo, tuwape burudani. Yeah.
Yeah.
I like that.
I like I like this guy.
I like that.
Wow. Wow.
Oh my God, you look beautiful.
So they are in relationships.
No. Karibu Jerry.
Hello. You look so beautiful. Oh my God, the makeup is giving, the black is giving, you know. Oh my God, you look beautiful. So, I don't know, where can I start? You're so big, you know? I don't know.
Sorry, presenter, you told us her name is what? Sorry.
Anaitwa Sherry.
Oh, shall I like you? Congratulations.
So Sherry, ni inspiration gani ilikuja kichwani ukasema, you know what, the dress lazima niitinge?
First of all, hii dress nimetoa mbali sana.
Yeah. Yeah.
So nilivyosikia kuna black party nikaona it's the perfect
Yeah.
Sit there.
dress. Yeah.
Mm-hmm.
Okay, hapo hapo. Sorry, sio mtangazaji nakuingilia.
Yeah.
Naomba umuongelee kidogo Milado.
Yeah, Mirado. Kwenye show fulani.
He looks good.
Why anatakiwa kuliongelea?
Amependeza sana. Amependeza sana.
Thank you so much.
Wow.
Amepoa.
Thank you.
Kapoa fulani Kinyamwezi.
Kapoa fulani.
Okay.
So thank you.
Thank you so much. Jamani, kwa wale ambao mnatazama sasa hivi TV3, siku zimebaki chache sana za kumtoa Max kitikavu na kumrudisha mjengoni. Kwa hivyo as we are talking right now, ni vizuri ukadownload application yako ya StarTimes On, kwa sababu mambo mazuri kama haya ambayo yanafanyika sasa hivi mjengoni, I mean, leo Black Day ni kwa sababu yake. Kwa hivyo natumai kama ataendelea kubaki mjengoni, vitu vingi vizuri vitaendelea kufanyika kwa sababu he's so creative, mtu ambaye yuko tayari kushirikiana na watu kwa kila namna.
Yeah. The gym guy.
Kwa hiyo hivi akiondoka, ushai kwanza akiondoka itakuwaje kwenye masuala ya mazoezi?
Sijui itakuwaje? Sijui itakuwaje?
Acha tuone. Hebu tucheke.
Okay. The next one is Lizzie Montana. Lizzie Montana. Whoa, Lizzie Montana. Woo!
Yes.
Yo.
Yes.
Yo.
Wow.
Yo. Umepoa.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Muulize.
Niulize, okay. Karibu hapa nikuulize maswali.
Kwa maswali machache.
Aha. Hii inaitwaje? Inaitwaga ni two piece, right?
Yeah, two piece.
Aha.
Two piece fulani hivi na wakawaka.
Imekuwaje leo ukaamua kuchagua dress ya namna hii?
Kwa sababu nilihisi nikivaa hii nguo nitakuwa comfortable.
Mm-hmm.
Yeah. Na pia kodi yetu inasema kwamba black.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona nikitupia humo kama unavyoona itapoa.
Yeah.
Kwa nini ukufikiria maybe kuvaa black ambayo iko plain na ukaamua kuchagua hii ambayo kidogo ina sparkles fulani za kung'aa hivi?
Yeah.
Nilikuwa nataka ile nikitokea tu pale na waka. Yaani naonekana.
Okay.
Yeah.
Thank you.
You may have a seat. Yes. Now,
Let's go, let's go, let's go. Yo. So the next one is Chatu Na Na Na. Wanyamwezi. Yo. Woo! Woo! My God. Yo.
Ah, Mr. Reza shoga yangu.
Hey. Yo, it's serious.
Eh. Mr. Reza shoga yangu.
Oh my God. Yo, you guys look so
wow. Kwa wale ambao hawamfahamu Chatu Mandota ni karibuni hapa.
Karibuni hapa.
Okay. Kwa wale ambao hawamfahamu Chatu Mandota,
I like this couple. I like this couple.
Yeah, it's amazing, bro.
yeye ndio aliyekuwa nahodha wa kwanza wa mjengo huu wa Bingwa, na kiukweli aliongoza vizuri sana tangu siku ya mwanzo, watu walienjoy mjengoni, si ndio?
Joto.
Na Miongoni mwa watu wacheshi sana mjengoni kiukweli.
Yeah. The comedian.
Lakini pia Lady Nana, moja kati ya wadada warembo pia mjengoni.
Kwenye
Kitu ambacho nataka nimuulize Lady Nana ni kwamba anasemaga kwa wale Wanyamwezi, yeye anajiwekaga kwa Wanyamwezi 13 upande huku.
yeah.
Upande wa wadada anajitoa. Nilitegemea leo kumuona maybe atapiga swags fulani hivi za Kinyamwezi.
Kinyamwezi fulani, you know.
Sasa amekuja na dress. Kwa nini umekuja na dress na tulitegemea pengine ungevaa kama kijentleman fulani Kinyamwezi hivyo?
Mimi ni kama kinyongo.
Aha.
Kuna muda niko sawa. Asa leo nimeamua kuja kisichana.
Kisawa fulani.
Yes.
Yo.
Okay.
Ila actually nabaki pale pale, mimi bado ni Mnyamwezi.
That's good, that's good. Eh bana, nahodha, kwa nini umekuja kama Nelly unakataa, unakuja kama Mr.
Kuja fulani.
Blue unakataa? Imekuwaje leo umepiga? Unatukumbusha zamani kidogo. Angekuwepo ndugu yangu Ongli hapa, angesema kweli mimi niliwaambia huyu mtu mzima sana huyu.
Mtu mzima sana.
Mtu mzima sana. Kwa nini umevaa hivi na ukaamua kuweka na plaster kidogo, kuweka swags fulani?
Unajua watoto wadogo hawezi kuelewa vitu kama hivi.
Aha.
Alafu hivi vitu vya sio nisemeje, nashindwa, yani nachoka kuelezea, maelekezo ni mengi,
Sielewi.
Usichoke, usichoke.
yani nachoka kuelezea, lakini all in all, unajua tumeamua kuumiza kwa sababu watoto wadogo wamesema tupendeze, tukasema ngoja tuwaoneshe kwamba na sisi tunaumiza.
Sio.
Yeah.
The swag is on, the swag is on.
Wamtaki.
Chatu, wewe ni mwongeaji mzuri na pia una mashabiki wengi. Nafikiri last time ulikuwa Kutikavu, unaelewa joto la Kutikavu, lakini this time ndugu yetu Max Special ambaye ameandaa hili jambo, yeye ndio yuko Kutikavu na wengine. Nafikiri ungetumia wasaa huu kwa kuwa ni jambo lake, ukamwombea kura abaki mjengoni.
Okay. Max ameandaa hii kitu kwa sababu anahitaji support na sisi tumeamua kumsupport, so sisi kama memba wenzake au washiriki wenzake ambao tupo naye mjengoni, mimi nilikuwa Kutikavu kama ulivyosema, lakini Mungu amesaidia, nimetoboa, nimebaki, lakini this time ndugu yangu ameingia Kutikavu.
Yes.
So wa Tanzania, this guy anaitwa Max Special, ni designer kama unavyoona leo ameamua kufanya kitu kama hichi kwa sababu anahitaji kura zenu na sisi tunahitaji endelee kubaki mjengoni ili vitu kama hivi viendelee kuroll kutokea kila siku. So tunaomba download app sasa hivi ya StarTimes On kwa watumiaji App Store, I mean App Store na Play Store, I mean iPhone na Android, kumpigia kura Max Special.
Yeah.
Utaratibu ni ule ule tu kama ulivyomchagua kuingia mjengoni, basi unaweza kumpigia kura ili aendelee kubaki mjengoni.
Thank you so much. Nafikiri ungepumzika sasa, ungetafuta sehemu ya kulia.
For real, for real, for real.
Okay, kwa wale ambao mnaendelea kutazama TV3 sasa hivi, show ni Bingwa, na kikubwa ni
Maana nigeuze.
Yeah.
kuhakikisha unampigia kura mwandaaji wa hili jambo Max Special kwa kudownload application ya StarTimes On kupitia App Store na Play Store pia.
The next one. Are you guys listening?
Unafuata utaratibu ni ule ule kama ulivyomchagua kuingia mjengoni kwa kwenda kwenye sehemu ambayo inahitajika kupigiwa kura. Pale utakuta washiriki watano akiwemo mkali wenu Rio, Spider, Max Special yeye mwenyewe pamoja na Popa.
Hans Popa.
Kwa hiyo itakuwa rahisi wewe ukaamua kumchagua Max Special ama yule ambaye utamtaka. Sisi tunataka watu wabaki mjengoni na wewe ndio utuchagulie nani wabaki, kwa maana wawili pekee ndio wataondoka nje ya mjengo. Sasa hivi tunamkaribisha mtu mwingine. Eunice ni nani?
The next one is Hans Popa and Nasra Norta.
Kama sija train. So mimi.
Yo!
Wow, wow.
Nataka anguka.
That's fine. Let's go.
Yo.
It's not fine.
Wow.
Wow.
Yeah.
That is called shangazi, is it?
Uh-huh.
Yeah, I like that woman.
Yes.
I like that one.
Yes.
That's good, that's good.
That's good.
Yeah.
Karibuni sana.
Karibuni, karibuni.
Poa.
Karibuni sana.
Oh, umependeza shangazi.
Karibuni sana. Okay.
Mmependeza.
Kiukweli mmependeza sana sana sana. Na kitu kimoja ambacho nilikuwa nakisubiri ni kwamba shangazi aliniambia atafika leo kutambulisha. Acha nisimalizie.
Yeye mwenyewe atamaliza. Shangazi, ina maana tupigie mstari kile ulichokisema ama kwamba ndo tayari officially tumejiweka hapa?
Tayari yani. Yani ndo kwanza si ndo nimefika. Kwa hiyo chill kwanza then baadaye tafanya
Ndio.
After the show,
mambo.
Safi sana. Hans Popa, umependeza sana na miongoni mwa mamodels ama watu ambao wanaelewa kidogo kuhusiana na fashion mjengoni, wewe pia ni miongoni mwao.
Shukran sana. Yeah. Exactly.
Nataka uongelee outfit yako, ilikuwaje ukafikiria kuja na outfit ya namna hii?
Yeah.
It's kind of official.
Yeah. Yeah.
the hairstyle.
Hairstyle pia umebadilisha, umesuka fulani, hatuja kuzoea hivyo.
Yeah.
Hebu jielezee kidogo.
Okay, my look, tukianza kwenye nywele, hizi ni twists.
Yeah.
So nimefanya kutwist kidogo and sio gharama sana, ni kama dola 2,000 nimetumia. And nikija hapa chini nilijaribu kutafuta kitu ambacho ni simple lakini pia ninaweza kukivaa kwenye events either za corporate events ama za officially ama kwenye date nights.
Kumbe Hans Popa ana hela huko. Hans Popa ana hela huko ndani. Basi atudili. Tutadili naye. Tutadili naye. Hans Popa ana hela.
Umeona ni kitu fulani ambacho ni simple but it's smart and clean. So sikutaka kuweka vitu vingi sana. Yeah. So and mwenzangu pia unaweza ukamuona ni she's an artist.
Yes.
So like amevaa kisanii kama unaweza kuona kina Rihanna, kina nani wana drip like that. So tulijaribu kuchanganya ladha ya mimi nimevaa official and she's amevaa casual as a star look.
Safi sana. Ukweli give a shout out kwa
Maji ya Tana.
okay.
The swagger girl.
Of course. Kwa sababu nakumbuka hata mara ya mwisho uliumiza sana katika watu ambao wamependeza kupitiliza mjengoni. Kitu gani ambacho huwa mara nyingi unakizingatia when it comes unataka kuvaa kulingana na shughuli husika? Mfano kama leo is a black day, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakizingatia unasema kabisa hiki nikikifanya mimi lazima nipendeze?
Kwanza kabisa nazingatia character yangu as Tana, lakini pia nazingatia kazi yangu kama msanii. Kwa hiyo chochote ambacho nitakachokifanya niende labda kwenye misiba, kwenye mialiko tofauti tofauti, lazima nitaonekana tofauti na watu wengine. Sio kwamba naweza nikapendeza sana kuliko watu wengine, lakini identity yangu itabaki kuwa pale pale kwamba this is hip hop, this is ni character ya Tana.
Yes.
Ulivyotupia macho haraka haraka, kuna mtu yoyote ameumiza kama wewe?
Yeah.
Okay, sawa. Naomba ungetuombea kura kwa Watanzania ambao wanatazama TV3 sasa hivi na Bingwa Show, Maxi Special, mwandaaji wa hili jambo.
Okay. Yeah.
Tuko kwenye kutikavu, kwa hiyo nafikiri ingekuwa vizuri sasa hivi mashabiki wa Tana pia wakaungana pamoja kumsupport ndugu yetu
Yeah. Kamera gani naangalia?
yoyote tu.
All right.
Yeah, you just be free.
Hi everybody, it's your girl She King Tana Tana, rap star, hip hop artist. Napenda kuomba mashabiki wote wa Bingwa, mashabiki wa Tana, mashabiki wa Maxi Special. Ningependa mumpigie kura My G hapa kwa sababu ana kitu kikubwa ndani yake na bado nafikiri tunamhitaji mjengoni kwa sababu yuko tofauti. Jinsi ya kupiga kura ni unaweza ukadownload application ya StarTimes kwenye simu yako kupitia App Store, kupitia
Wewe nashindwa sasa nitazame.
Play Store pia.
Play Store, yes. Ukisha download unaweza ukajiunga, lakini pia unaweza pia usijiunge, lakini ukaenda moja kwa moja kwenye chagua mshiriki, ukamuona pale, utamuona Maxi Special, unaweza ukampa kura zake 5. Mimi na suggest ziwe 10 kabisa. Yeah, kwa sababu mwanetu inabidi abaki mjengoni, ana kitu cha tofauti sana, ni fashion killer, ni big inspirations kwenye swala zima la mavazi kwa sisi sote. So yeah, mpigieni kura Maxi Special.
Thank you so much. You may have a seat.
Thank you.
Okay.
Endelee. Okay. The next one is Spider-Man plus best, best, best winner.
Karibuni sana na hongereni sana kwa sababu mmependeza kinoma noma.
Mkali. Yeah. Spider in black.
Sijui tumuitaje, kuna spider mweusi kweli?
Bro.
Lakini imetokea leo.
Yupo.
Yeah.
Spider mweusi tumemuona. Nimependa pia umezingatia identity ya kile ambacho umekianzisha.
Yeah.
Wewe ni Spider, Spider tumeshamzoea anakuaga na full suit ya kwamba mpaka usoni, na umekuja na black kwa sababu ni black day.
Blue fulani hivi na red.
Wewe uliwaza nini kuvaa muonekano huu ambao tunakuona sasa hivi?
Kama ulivyosema, Spider-Man huwa haonekani sura ovyo ovyo. Yeah, so nikatafuta namna ya kuficha sura ili nibaki kwenye theme ya Spider-Man. Yeah, that's it.
Okay. Bestina, umevua nguo mara ngapi mpaka umeipata hii ambayo umeona ni nzuri kuja nayo hapa?
Hii nguo nilivaa kichwani kabla sijaivaa.
Okay.
Kwa hiyo sikubadilisha.
Kwa ulivyosikia tu Black Day, wewe ukawaza tu na kile cha kwangu kile nikiunganisha na hiki imepita.
Yeah.
Okay, hongereni sana.
You look beautiful.
Asante.
Spider-Man upo kwenye kutikavu na wengine wanne, I mean Max Special, Rio, Mkali pamoja na Hans Popper. Nafikiri ingekuwa time nzuri kama mngejiombea kura kwa pamoja, watu wajue ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuwapigia kura and stuff.
Okay, thank you. Kuweka vitu short and clear, mkipiga kura download application ya StarTimes on, ukifungua utaona sura nyingi pale za washiriki. Mpigieni kura Brother Max hapa kwa sababu anahitaji zaidi kura.
Yes.
Mkipendeza nipigeni pia na mimi na washiriki wengine. Asante.
Thank you so much.
Karibu. Okay, the next one. Uncle. Uncle Ziggy. Mama Ziggy Ziggy.
Oh. Anko wake na Suli. Umependeza sana bro.
Shukrani sana.
Nimependa pia buti fulani hivi ambalo haujafunga kamba umeamua kuliachia.
Yeah.
Linaitwaje?
Bana, hii American Booty. Yeah.
American buti.
Yeah, man.
Na hili koti?
Ah, bana, I don't know designer wangu.
Yeah.
Max Special, I don't know inaitwaje.
Okay. Ina maana kumbe Max ndo amesimamia hiyo.
Yeah, najua imekaa sana. Of course, yeah.
Okay.
Sijui.
Hela chache tu.
Nimependa pia umejaribu ku add some culture fulani hivi kwenye
Yeah.
Yeah, the necklace.
shingo. Kwa hiyo umependeza sana.
Thank you so much.
Okay, thank you, Uncle.
Cool.
The next one is Captain Wong Li.
Naoza huyo. Oho!
Kweli tunafurahi sana kuwa na nahodha Wong Lee, mmoja kati ya nahodha ambaye amewafurahisha watu wengi tangu wiki yake imeanza. Anakuambia acha tule kilichopo
Kiisha kitaletwa.
kitaleta. Yani hata ukimwamsha saa 8 za usiku ukamwambia nahodha, mimi nina njaa, mpo wangapi?
Mpo ngapi?
Inabidi usiwe peke yako, inabidi muwe wa uhakika hii njaa inawakumba wote.
Yeah, mpo wangapi?
Karibu sana, umependeza sana bro.
Yeah, the crown.
Thank you.
Yes. Na hii inapendezesha zaidi, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Oh.
Mimi nataka kujua kwanza, umejisikiaje kuvaa hivi? Najua pia umetoka kwenye chumba chako mwenyewe, eh? Ni siku ya pili leo tangu ukabidhiwe chumba chako.
Of course, yeah.
Unajisikiaje na the way ambavyo ulikuwa ukivaa mule kama nahodha wa huu mjengo, ukasema leo nakuja kuwaumiza watoto wadogo?
Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa waandaaji wa hii kitu.
Yes.
Alafu cha pili ni niseme tu kwanza, majigambo ni muhimu sana. Labda tuanzie sehemu moja. Hii ni part ya black, right?
Ndio? Yes.
Ili kuonesha msisitizo. Unaona rangi ngapi hapa tofauti na nyeusi?
Hii Inaonekana nyeupe na nyekundu nahodha.
Ipo wapi? Ipo wapi?
Ipo chini.
It means kwamba leo tunaikanyaga, haihusiki katika mavazi yetu ya leo, right?
Okay.
Naanzia hapa, umeona kuanzia boxer is a black. You know what I'm saying?
Yeah. Yeah.
Hii boxer yenyewe hii kuna muda inabadilika, nitamani nifanye hivi ikaonekana white lakini nimeipindua ni black.
Yeah.
It means kwamba me always navaa expensive shit, you know?
Yeah.
Yes, I mean so navaa tu, mimi navaa vitu expensive.
Yeah.
Okay.
Vinahakikisha vimekaa vimenyoka, ndo tofauti wa kitu na heshima ya unahodha inaonekana sasa, you know?
Okay.
Yeah, kwa hiyo hiko ni cha kwanza. Alafu cha pili niliweza kuangalia kwenye screen chumbani kwangu nikaona watu wamevaaje, nikasema ili nionekane yani mimi nipoje, mimi siwezi kuamua kushindana na mtu ambaye kaandaa kitu.
Ndio.
Sijui alijipanga nini kufikiria kuweka black, lakini I want to show them kwamba kilichopo kinavaliwa afu kinakaa kinatulia.
Okay.
You know what I'm saying?
Ndio.
Yes, everything is right. Just like a control, right?
Tunasemaga ndio.
Kama Ronaldo yani unaiweka, unaizima, unaianzia moja.
Sawa.
Ndo kawaida ambavyo ipo.
Tunasemaga anko bingwa apingwi na nahodha pia apingwi.
Mbele mbele yao.
Yes, tunaomba nahodha utuombee kura kwa kuwa wewe haupingwi na anko bingwa pia apingwi, basi tuombee kura kwa mashabiki zako, kwa mashabiki wa Bingwa, kwa mashabiki wa TV3 StarTimes ambao wanatazama show sasa hivi.
Of course, kwanza kabisa mimi nataka niwaambie watu wote ambao mnaangalia hii shows, hii show I mean, yeah?
Yeah.
Nimepatia, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Kiingereza hiki jamani.
Black day, it's a black day.
Oh yes, it's Black Day, yeah?
It's a black day.
Yeah.
Okay. Kwanza kabisa napenda nitumie fursa hii mimi kama nahodha ama captain wa huu mjengo, kwa maana kwamba hapa tulipo hadi tunafanya hiki kinachofanyika hapa.
Sababu ya wewe.
Oh! Kwa hiyo hivyo basi mimi napenda nizungumzie hili swala kwa upande wa ambao wameniambia hapa host kuhusiana na swala la kula. By the way, naongoza wote ambao wapo humu, tupo watu 24, 23 wenzangu wapo humu na mimi wa 24 nikiwa namaanisha kwamba wote tumetimia 24 sasa.
Ndio.
Lakini napenda nitumie kauli yangu thabiti au madhubuti direct kutoka kwangu kuja kwenu. Hii ni nafasi pekee ya mimi kuweza kuwakumbusha kwamba tumebakiza masaa machache sana ama siku chache, moja kama si mbili, ili kuweza kumaliza zoezi letu la kuweza kumpigia kura watu ambao wameingia Kutikavu. Lakini kiukweli mimi kama nahodha na walivyosema wenzangu na kauli yangu kwamba mpo wangapi tufanye nini, haijalishi kwenye kula tu, chochote kile ambacho mnachokihitaji kipo ndani. Uwaga nawaambiaga ni ngumu sana kueleza kuhusiana na mtu kufa njaa kuliko kuelezea chakula kimeliwa bwana. Si unajua? Kwa hiyo ni swala moja. Kwa hiyo mimi napenda niwaambie wananchi wa Tanzania, bana, twendeni sasa hivi tuka download application ya StarTimes On, alafu nenda pale kwa chagua mshiriki, nenda pale, nenda kapigie kura washiriki watano ambao wameingia Kutikavu. Naam, kuna Spiderman, kuna brother hapa, my brother uncle wanamuita Max Special.
Moja, mbili, tatu, nne,
Yes, kuna Hans Popa, kuna mwanangu Rio, kuna mwanangu nani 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 mkali wenu au wote wapo
Karibu.
hapa nitakuja kukaa vizuri.
watu watano. Kiukweli mimi moyo wangu upo na wao, kwa maana kwamba hadi napata uongozi pasina kula yoyote ya upingamizi, kwa maana wote wananipenda na mimi wote na wahitaji wabaki mjengoni. Lakini si jukumu langu sasa, jukumu la wewe hapa unaniona na mimi sikuoni. Kwa hiyo maombi yangu mimi kapteni napiga goti basi. Naomba piga kula yako tumpate mshiriki ambaye anaweza akabaki mjengoni.
Sawa, kwa tusaidie mwanangu.
Wawili ni wengi sana, naam. Wawili ni wengi sana kuondoka, itaniuma, lakini wewe ndiyo mwenye maamuzi na deserve kubaki na nani wiki hii na nani ambaye anastahili kubaki na mimi katika mjengo huu hapa wa Bingwa. Tukibaki washiriki 22 umeamua, lakini naomba nichagulie wewe ni nani na nani nitabaki naye. Asante sana ndugu Mtanzania na ambaye umeweza kutufuatilia. Mimi nawatakia kila la heri bwana.
Asante.
Thank you, thank you.
Asante.
Yeah.
Katika siku ambayo nahodha wetu yuko nayo ni lomo ni lomo ni nyingi. Huyu kweli mwanasiasa.
What's up?
Bingwa Season 2, Day 18. Day 18.